Stori kubwa katika social media muda huu na katika wiki hii ya mwisho wa mwezi wa tano ni kuhusiana na tukio la mauaji lililotokea katika jiji la Mwanza usiku wa kuamkia Jumapili ya weekend iliyopita. Kwenye social media zimesambaa picha pamoja na taarifa za mrembo huyu anayefahamika kwa jina la Swalha kuuawa na mume wake anayefahamika kwa jina la Saidi ambaye alimpiga risasi kichwani na kufariki hapo hapo. Na sababu kubwa iliyotajwa mpaka tukio hili likatokea ni wivu wa mapenzi. Swalha alikuwa maarufu katika jiji la Mwanza kutokana na kazi yake ya kuremba watu. Alikuwa ni makeup artist na mrembo kwelikweli. Hata ukitazama katika picha zake katika ukurasa wake wa Instagram alikuwa akitumia jina la im_Swalha. Alikuwa na followers zaidi ya 19,000 na ukitazama picha zake utakubali kwamba ni mrembo. Swalha alikuwa na miezi 5 tu katika ndoa. Yeye na mumewe Saidi walifunga ndoa Disemba mwaka jana. Mama mzazi wa Swalha amefunguka machache kuhusiana na mtoto wake. Nini kilitokea kwa mara ya mwisho kabla ya kifo cha mtoto wake?
Sasa asubuhi yake akanipigia mimi simu. Oh mama, nimempigia mke wangu simu asubuhi. Yani majibu aliyonijibu, majibu niliyopewa mama, yani sijaridhika nayo. Kumbe anapanga safari ya kuja hapa, kuja Mwanza jioni saa 1 ile jioni jioni. Sasa hiyo jana kumbe babake naye Swalha akawa amefanyaje, amemuita na mdogo wake ndo wakaja hapa sasa. Ila alimruhusu, alimwambia baba ametuita mara moja Kirumi, akasema nendeni, ila mimi nitafika jioni jioni sana. Ndo yakawa hayo. Sasa alipotoka hapo ndio ikaenda kuwa vurugu huko nyumbani kwao. Ndoa ya Swalha ilifungwa tarehe 30 mwezi wa 12. Nadhani kufika mwezi huu ilikuwa na miezi 5. Ni kweli risasi ilipigwa. Huyo baba alikuwaga anafanya kutesti ile risasi, unaona alikuwa anapiga saa nyingine hewani. Sasa wao walivyosikia hivyo wakasema, ah, mbona baba huwa anafanyaga hivyo? Si watoto wakaendelea kulala. Baada ya hapo sasa wakasikia zinaendelea zinaendelea, baadaye wakasikia dada amepiga kelele, unaona, maana alikuwepo mdogo wake pale na mtoto wa mwanaume na mfanyakazi. Akasikia tu kelele imepigwa mara moja hivi, ili zile risasi zinaendelea kulia. Baadaye ile mtoto si akakimbia pale. Alivyokimbia pale kwenda kusikiliza, maana akasikia mbona risasi zinaendelea kupigwa. Baadaye akakimbia kwa jirani, kuna nyuma ya nyumba yao kuna jirani mmoja yuko pale, akaenda kuwaamsha, maana ilikuwa ni mapema kwenye saa 4 si saa 5, kwenye saa 3 hivi kitu kama hicho, kwenda kuwaita. Alivyowaita pale, yule binti akamuuliza kwamba hapa kuna kituo cha polisi kiko sehemu gani? Akaambia kiko karibu tu hapo, kimbia mara moja. Wakati wale majirani wanakuja huku kwa Swalha pale waangalie ile tukio linakuaje. Mbele mtoto alivyotoka tu, ile baba akapata chance ya kufanyaje, ya kuondoka, na majirani wakati ndio wanafika sasa. Polisi pale wakambeba Swalha, walikuta amelala chini, damu zinatoka, wakambeba wale mapolisi wakapeleka moja kwa moja mpaka Bugando. Baadaye tumekaa kidogo hapo, imefika saa 5 hapa, simu inatoka kazini kwa yule baba kule visiwani, imeshapigwa kabisa kule, amepiga kwamba sijui ameshaua sijui amefanyaje. Baadaye sisi tukapigia simu kutoka visiwani huko, ikapigwa hapa ndani. Mdogo wake na Swalha wa kiume anasema, baba huko nani wapi Busweru kuna tatizo gani huko? Akasema kuna tatizo wapi? Mbona sisi tumekaa tu hapa hatuna tatizo, hatujasikia tatizo lolote. Akasema baba, naomba ufanye haraka juu chini, naomba ukimbie haraka Busweru, maana nasikia dada amepigwa risasi alafu yuko mahututi. Hapo babake ndo akaanza kuhangaika kupiga simu, piga simu kidogo, ndo akapokea simu ya yule jirani yule, akamwambia kweli tuko Bugando kidogo tunajiandaa hapa. Yule jirani akawa amefika hapa na askari wale waliompeleka, walikuja na gari yao mpaka hapa barabarani. Wakafika hapa wameleta nguo zimeloa damu hapa. Sasa anaendeleaje? Akasema jamani, sisi tumemwacha na nafuu, lakini sasa huko nyuma hatujui. Ndio watu wakaondoka hapo. Wakati mimi nimekosa fahamu, nimelala hapa chini. Wameniacha hapa, baba yao na yule mdogo wake wote wakaondoka na wale maaskari wakaondoka wakaenda Bugando. Saa 6 ndo alifariki huo muda. Sasa mimi wakawa wananificha, maana waliniacha nilikuwa na hali mbaya hapa. Wanakuja wanagonga mlango hapa. Wanafika hapa wanaanza kupiga kelele, nikajua hapa sina mtoto hapa. Hapa ameshakauka kabisa hapa. Nikaanguka tena hapo mlangoni.